Dear girl child, I think sex before marriage ni tabia mbaya. Wengine wenyu mna bleach mwili zenyu hata brighter than your future. Wakati tunaona mikono iko na rangi ya melanin, uso iko na rangi ya tao na rangi ya miguu ni nyeusi. Alafu tunawapata kwa viti mbele ya kanisani mkiimba "I know who I am." Si mnashinda mkililia your dreams are valid na mnalala saa 9 kama mchawi mkiendeleza stori za ngono na ukahaba. Hii dunia ni kijiji kidogo, kila kona shida zenyu ndio watu wanalilia, lakini ni kama tunapigia mbuzi gitaa. Tumejaribu kuwaimbia, tushawa teach through guidance and counseling, tumefanya juu chini tuwalinde from immorality, lakini still ni kama bado tunaenda kuomba maiti damu mochari. Sisi believe ukiathirika na ukedi, siku zako za kuishi zimeanza kukaribia, lakini funny enough nyinyi hamwogopi. Kwanza ndio unakuwa bingwa kivyako, so unfair. Back in school ulianguka mtihani ukashindwa pia kufall in love, so wacha niseme hakuna kitu umeangukia maishani. Mnatupia temptation na the way you dress, talk na pia vile mnatu approach. Yani sijui kama una feel hii pain. I'm talking about the pain you feel ukienda mguu clinic ukiwa mjamzito, lakini ulibebwa na V8 ukipelekwa lodging. I'm talking about the pain una feel ukiwa guilty after kumeza P2. Later on stress na depression zishakwama kwa akili. Abortion na commit suicide after mapenzi ya kiolelaolela. Eti I was raped, hakuna rape ilitokea. Mnajifanya kushetia zenye mi huita machozi ya samaki, ndio at least tujitoe kwa ngori. Hamuoni kuwa mnatuharibia sifa zetu sisi kama mandume? Shame on you, mnatuaibisha. Nowadays hamwambiliki, hamsemezeki, nipishe nipite, unatafuta supply ya doshi. The moment unapata ball ndio kizungumkuti na drama inatokea, lakini ni kama pia mshaproof kwa mapenzi ni scam nowadays. Mnataka kupanua miguu most, hamtaki kutufungulia njia za success. Angalau boychild ajigambe mtaani eti ashapata jiko. Angalia mienendo yako, adole inakuwasha pia presha sikuchoche, immorality na zua zogo kati yako na familia. We huoni aibu kilea mtoto mbele ya wazazi wako? Hiyo ndio malipo ya kukimbilia men with cars, alafu unaachwa na more scars kwa maisha yako yote. No woman no cry. E Mungu tusaidie. Wewe ndio umejichimbia kaburi na kuzika maisha yako mema ya baadaye, so unatarajiaje tukushow pole? Eat from your own sweat, focus na maisha, achana na raha za dunia. Sahi najua kuna maternity wewe hujawahi jifungua. Najua sahi hakuna kibarua unaweza bagua, sasa ndio mkidi asilale njaa. Yaani huoni kaa ni tabu kupata mtoto kama hujakomaa? Nishachoka, acha nijifunze kunyamaza. Najua pia wengi walinena wakachoka pia. Hata Biblia inatupea funzo na aliye na masikio asikie. So dear girl child, sisi hukuwa hearted mkituzingizia eti tumewharibia maisha zenyu za usoni. We cheza kiwewe, kufa na shida zako. Hii maisha ni safari na wengine wetu tushaanza kupakia mizigo. Maisha ni safari na wengine wetu tushaanza kusaka hata fare. Sina idea kama boychild ndio make brighter future, lakini najua girl child ndio backbone ya destiny. Sielewi mbona society inachukulia every boy child with a lot of negativity. Na believe justice na freedom kwa boy child itasikika one day. Siwezi kosa kupea Mola shukran juu yeye ndo alinibariki na akili ya spana ni fix hii sanaa kiufundi mistari.